Ni nini? Unakuya huko nalia. Ni nini? Ni nini?
Dada, dada, mwanangu mimi ananifukuza.
Bwanako anakufukuza bo. Ulifanya vitu gani vyenye bwanako anakufukuza?
Dada, mimi sijui. Dada, mimi sijui. Sijui mimi nilikosea nini.
Bwanako anakufukuza kuko nini? Na kitu gani kile kinatokea juu bwanako akufukuze?
Dada, mimi sijui. Dada, mimi sijui. Sijui dada nilifukuzia jua nini mpaka nifike niandike divorce dada.
Divorce? Ah? Nipe kwele divorce? Oh. Ah. Sasa anakuandikia divorce, kosa gani yenye ulifanya juu akuandikie divorce?
Dada, kama utamuita tu dada, muite tu. Mimi sijui alifukuzia jua nini. Dada, mimi sijui. Mimi sina kitu.
Tafuta solution.
Mimi ananifukuzia jua nini mama? Mimi sijui.
Okay, inabidi tutafute solution. Nimwite bwana yako nijue kenye mulifia. Swati utafute solution moya. Juu maneno isha ni ujue kenye alikupatilia divorce. Ha? Acha kulia.
Sawa dada, mimi sina tabia kufanya. Wewe peke tu sawa.
Okay, tamwita bwana yako nijue.
Karibu ma chérie.
Merci. Epi mimi nilikuwa nakuya. Nilikuwa kwa bwana. Nenda kwa bwanako pale, bwanako unamuuliza kama uko wapi. Ananiambia alikupashia congé. Njoo nilikuwa nakuya. Niambie mama. Congé ni
Congé ni congé kweli rafiki yangu. Congé kweli. Hapa hii congé yangu. Hautakaonaka tena mikulu yangu miepi. Enda tena kunyumba ya Eric wala.
Njoo nini mama?
Mbona unanifukuza?
Hii maneno naisangazisha sana. Sikusikia bien. Divorce.
Kasi nishaulanda.
Na unaitaya bien divorce.
Rafiki yangu ni mambo acha, sio ulijua usiku wa giza hapa ni.
Pole ndugu yangu. Pole sana.
Nashukuru.
Juu ni vitu vyenye sikuwa nawazia kama vitafikia mugisi mulikuwaka wewe na bwanangu. Sikuwazia kama vitafikia vya hivi vya madivorce.
Mama. Shida tu yenyewe alinipashia ile divorce rafiki yangu.
Okay.
Mtoto kwa masomo. Si unaona ka garçon kangu ka junior kale.
Ah.
Mama, sa shetani alinibeba zamu rafiki yangu, shetani alinibeba zamu. Kila siku naenda kuombea mtoto wangu masomo. Kila siku naenda kuombea mtoto wangu masomo. Ile siku mama sijui kama ni nini. Naisha makazi nachoka, naanza kuikala mama kuangalia mafoto kwa internet. 13h bwanangu anakuya, mi chérie approche. Kumkaribisha unipishe kunisuku, kunitukana mama bata, mama ufai, shetani, mulozi, najuta kukujua. Mi bwanangu kuko nini au juste sikuelewi. Beba telefoni kuangalia mama. Bisi ya mtoto wangu ikafa accident, mtoto wangu alikufa ndani. Hivi sina mtoto mwenzako.
Ule mtoto wako?
Rafiki yangu acha kushtuka.
Mtoto wangu alikufa hivi nakwambia mimi sina mtoto, mtoto wangu alikufa. Bwana wangu akabeba tena maamuzi mengine. Decision yake ilikuwa tu ni anifukuze. Nikaenda kwa dada yake. Dada yake kunirudisha kwangu. Kufika kwangu tena, mama bakanibaluka. Lakini mimi sikupenda. Mama gani mwanaweza itika mtoto wake amkufie lakini? Mama gani? Hakuna. Grace. Mama gani mwanaweza penda mtoto wake amkufie? Ni mipango ya Mungu. Lakini bwanangu hakunielewa. Nilimwambia kila kitu bwanangu, kama ni mtoto tutazala mwingine. Hakunielewa.
Pole sana. Mimi naanza enda. Niende nijiprepare kunyumba, niangalie gisi tena nimtafute bwanako pour que niongee naye.
Okay mama, haina shida.
Okay, pole, utabakia bien.
Nini?
Dada, bwanangu ananifukuza.
Na wewe tena? Anakufukuza unafanya nini?
Dada, mimi nilikuwa mgonjwa, akaniambia tena kwa hospitali. Na mimi wananiingiza mbona kwa hospitali. Mimi anakuja tulikuwa nafanya vibaya na ule daktari.
Njoo basi.
Dada, basi.
Njoo kisa na kisa kenye bwana wako anakufukuzia. Hapana bila hakuna kingine.
Hakuna dada.
Sawa, okay, ngoja nimuite bwanako. Nijue kenye anakufukuzia. Juu benye ananifanyia hapo. Sijui hata mimi. Sawa?
Dada, mimi sitaweza kuishi bila bwanangu.
Mama, kwa msa nyamaza, ngoja nimuite bwanako. Haina vile. Nyamaza binaisha. Nimuite bwanako kisha ataniambia. Basi, telefone. Ngoja nibebe telefone.
Fujo. Ah, Grace, karibu.
Merci. Mimi nakuya hapa kwa mambo nilisikia kwa bibi yako haikunifurahisha. Ndio niliona nikuye nikwambie. Sikupenda nibaki navyo mroho, niona nikie nikwambie. Hivi ni kosa gani ya munene sana yenyewe ilitumisha paka we uandike talaka, mfukuze na bibi yako paka aende kunyumba, mfukuze uandike talaka? Ni kosa gani ya kabambi?
Wewe unamsikia tu.
Juzi nilikuwa kwa bibi yako. Bibi yako ananiambia ke unamfukuza epi tena unamwandikia talaka. Vo mie ungemfukuza tu, unamfukuza anaenda na vitu yake bila kumwandikia talaka. Me unafikia paka na kumwandikia talaka. Ile kwa kungambo yangu mimi bilinikwaza sana. Juu de ule ni rafiki yangu, tulisoma naye, tulikomala naye pamoja na ni rafiki yangu. Pawe kumupata yeye ni kupitia mimi. Me unachukua maamuzi ya kumfukuza rafiki yangu bila hata kuniona mimi. Kisha bahati mubaya sana unamfukuza rafiki yangu bila hata kutia kilio, bila hata kujulisha hata mtu mmoja, hata mimi mwenyewe hapa bila kunijulisha. Bilinikwaza sana.
Baba karibu.
Asante.
Mimi naona bibi yako anakuya hapa anasema kama ulimfukuza kama daktari sijui nini na nini. Kwa hiyo baba, napenda kwanza unifasirie mulifia nini na bibi yako.
Okay, dada. Nadhani nishakufasiria kila kitu. Kwa kifupi ni kusema kama mimi nilibeba bibi yangu na naenda naye kwa hospitali, bamtunze. Alors, nafika kwa hospitali, Christelle anaweza kufanya mapenzi na daktari. En plus, nakuta daktari anaanza kumgusa pale, mimi namgusa Christelle anastuka. Alors, ile kitu dada ilinikuwa sasa. Inaonekana kama Christelle na daktari banajuana. Alors, sipendi nimuone Christelle kwangu.
Sawa baba. Mimi nasikia. Kwa hiyo mimi nitaenda kwanza nimuone daktari anifasirie gisi bilikuwa, afu nijue benye bikwako. Uniachie wewe unazaenda. Naona hasira ikingaliki mingi. Ana vile babangu.
Okay. Kisu unasema ni mzuri.
Nitaenda kumwona daktari.
Lakini kama siyapata maneno kutoka kwa daktari, nisimuone huyo kwangu.
Ndio baba, niachie ile problem.
Merci, naenda.
Sawa baba, utaenda mzuri.
Hivi Grace, unaya kuchunga mtoto wewe? Hmm?
Unaya kuchunga mtoto? Na ukaribisha hapa juku tu rafiki wa bibi yangu. Haiko vile mfuza mwangu vile mbuzi. One mlango lingile ile. Njoo utoke wale mlango ile. Toka mwangu.
Okay. Nadhani
Toka nje.
chunga nikwambie kitu kimoja. Kama mimi nilikuya hapa, sikukia ukawia na sikukia kufuata chakula huko kwako. Uko nasikia? Nilikuya fata juu nini? Nikwambie message ya bibi yako na alifani na alinifikishia kule kunyumba. Kitu uyue. Mimi naenda. Me uyue. Ndugu anabakia tu kuwa ndugu na rafiki anabakia tu kuwa rafiki. Na usisaulike kama kubuku yako balikuita. Nilipitia kule kubuku yako wananiambia ke ufanye nguvu onane na dadako mko. Mimi naenda baki bien.
Karibuni. Ah. Leo sinjo munakuya? Munayua kama dada anakuaka. Kivile? Wewe, unamjua huyo? Hapana. Na wewe unyangalie huku. Niko nakusemesha kwa naangalia makanzu yako ya bubumbafu. Unamjua huyo? Ah, okay. Muko mumugini moyo, hamujuani. Leo sasa sai ya magumu kwenye mulikuwa napata mara yenu munaolewa na babwana ba makuta, hata saki ya bunga mulikuwa nashinda kuniletea. Leo sasa ndio mnakuya. Huyu ni mtoto wa myomba yako. Wewe, huyu ni mtoto wa shangazi yako. Mnayuana sasa eh? TV. Sasa wakati sasa probleme na mikuta njo munakuya. Wakati sasa mko munakula mama kuta yenu baba nenu ba daktari sijui na banani, mlikuwa mnashinda kuleta tasaki ya bunga ya semuli. Leo sasa njo munaona kama mie nakuwaka wakati wa maproblem. Sasa mutoke. Nasema mutoke. Mutoke mbele yangu. Nyama hii. Karibuni tena.
Merci dada, ça va bien.
Naona mnakia jamaa yote mzima. Telefone ilinipotea na ndio maana nikamtuma ule mtoto ule fie. Dieu merci, munafika. Karibu tena.
Merci.
Problème yenyewe kwako, mimi nilimuona petite sœur anakuya. Ndio ashagawia hapa. Eko nalia, niko namuuliza, mulifia nini na bwana wako? Kama talaka ulimwandikia kama talaka kama divorce je. Sasa mimi nikaona kusikia kwa ng'ambo moja hapana, eri masikio inasikia ng'ambo yote mbili. Napenda nijue kifio kenye mulifia. Basi sauti ni kwenu.
Dada, ya kwanza huu mdogo wako ni mjinga kwanza. Ni mtu mwana akili sawa. Na wewe dada na kulaumu kidogo juu bibi yangu anafaa kwako masiku mingi hapa bila hata kuniita telefoni. Mimi natuma tu mtu akiniita. Na ninukia kwa heshima yako tu na singekuya. Niko makazi mingi ya kufanya. Okay dada, usiende mbali. Bibi yangu huyu kila siku namwachaka funguo la gari. Anape kazi yake kila 13h, kila 12h, il faut awe mtoto kwa masomo. Masomo yako na bisi yako. Sipendaki hapana mwale bisi yako. Unasikia dada?
Ndiyo.
Lakini ile siku namkuta kunyumba kwa nalala tu na relax. Iko na chate. Mpaka mtoto wangu anajipermette kupanda bisi yako juu mama yake mwenyewe kwa masomo hapana mbeba. Dadangu. Ikatokea dadangu bisi kwa kusikia ulisikia pale kujumbo bisi na faxi da.
Ndiyo.
Mtoto wangu alikuwa ndani, alikufa mule.
Eh?
Dadangu mimi sina mtoto.
Hey!
Ndio vile sasa sina mtoto.
Eh? Eh? Mtoto?
Ishakufa.
Bafu. Baba, mimi nalomba msamaha. Mumusame. Ni mai inisha mwangika. Hakuna gisi ya kuzola. Nalomba msamaha banduku yangu, mumusame baba.
Dada, hawezi kunipigia magoti. Simama.
Chomla. Ndio. Dada. Nilizani kuna akili. Kumbe uko Kabisa. Unaamua kuosha Kristali kwa daktari. Na sana unatia na apeleke mbali. Hey. Na msenji. Pumbavu. Naonekana karibu na bibi yangu. Nilizania kusoma sana ndio kuwa na akili, lakini kwa matope. Takuonesha.
Ndugu yangu, kusoma ni lazima sana, unasikia? Na hata na mbio je, hauwezi kukimbia shida. Naona sasa vile unataka shida maisha yako. Usipende kucheza na mie. Ndakupoteza maisha tu hivi hivi.
Sawa. Unasema utanipoteza wewe. Sasa natafuta kukuonesha kama mimi ni pepo na wewe ni mti. Msenji wewe.
Bora.